Watu wanakata miti ovyo, watu wanaharibu vyanzo vya maji, chemchemi zile. Tutaendelea na mabalaa haya kwa sababu kwa muda mrefu tukiwa na tabia hiyo, lazima tuache masuala ya uharibifu wa mazingira, tulinde mazingira, tulinde vyanzo vya maji tulivyo navyo, tuvitunze, tuzuilie watu wenye kuleta uharibifu juu ya masuala ya mazingira, kuchoma moto ovyo, kata miti ovyo. Miti imekuwa, unaweza ukakuta barabarani kuna miti mikubwa, ukiingia ndani kuna miti midogo dogo, ile miti yote mikubwa imekatiliwa mbali. Unataka mvua utapataje mvua? Kwa tunaambatanisha maombi yetu ya watu kumwomba Mwenyezi Mungu atulete mvua, lakini wakati huo huo watu nao wajizuilie na mambo ambayo ni sababu ya kuzuiliwa au kukimbia kwa mvua.
Tumesikia viongozi wakubwa wa nchi wametuagiza tusijenge milimani, tusikate miti, tusiharibu vyanzo vya maji na tusipeleke mifugo kwenye vyanzo vyetu vya maji. Tukifanya hivyo, tutaendelea kuwa na changamoto ya ukame na kila siku tutalalamika, na pengine miaka ijayo changamoto itakuwa kubwa zaidi. Niwaombe basi ndugu zangu, tuwe watiifu. Uislamu unahimiza utiifu. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tutii maelekezo, tuache kujenga milimani, tuache kukata miti, tuache kuharibu mazingira ili tuweze kuishi vizuri sisi, lakini na vizazi vijavyo.